Karibu tena mpenzi mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa ni wasaha wa wageni wetu kwenda kujibu maswali ambayo yameulizwa, lakini endelea kupiga simu mara baada ya kumaliza kutoa majibu ambayo maswali ambayo zimeshapigwa ili uweze kufahamu. Kumbuka mada tunazungumzia hapa, ujue taaluma ya ununuzi na ugavi. Lengo kubwa sasa ujue hii taaluma inafanyaje kazi. Karibuni tujibu haya maswali na baadaye tuendelee na kipindi chetu. Karibu sana.
Asante. Naomba nianze na swali la mtu wa kwanza aliyeuliza kuhusu kutoa siri ya mwajiri. Ametoa mifano kwamba kuna zabuni, kwa mfano unakuta wazabuni wote wamekoti bei ambayo iko juu, lakini anakuwepo mmoja tu ambaye kuna difference kidogo ambayo inamsababisha yeye ndiye apate, kwamba katika mazingira kama yale unaweza ukaona kabisa kuna kitu kilifanyika. Sasa nadhani hapa alitaka kutafuta njia ya kusema kwamba umeona kuna kitu kimefanyika, sasa utoweje taarifa nje. Umeona? Sisi tunachokisema ni kwamba utaalamu wowote ule una kitu tunakiita maadili ya taaluma hiyo, professional ethics. Hatukatazi mtu kwa maslahi ya taasisi na maslahi ya umma. Hatusemi kwamba mtu akubaliane kuingiza taasisi kwenye hasara wakati ameona kwamba kuna tatizo, lakini kuna utaratibu wake. Hata kwenye vikao vya zabuni, kama unaona kitu kinaenda ndivyo sivyo, kuna utaratibu. Unaweza ukajaza fomu kwamba sawa, hili linapitishwa, lakini mimi, labda mfano mzuri ulikuwa kwenye Bunge la Katiba, kulikuwa na maoni ya wengi na maoni ya wachache. Kwa hiyo kama unaona kuna kitu kinaenda kimaadili ya fani yako si sahihi, document. Sisi tunachokitaka hapa ni kwamba kitu kiende kwa utaratibu wa kimaadili. Si sahihi kabisa kwamba kitu cha ofisi hii, kwa mfano Channel 10, umekiona kitu kinaenda ndivyo sivyo, halafu tunakikuta Kariakoo. Umeona? Wengine wanadiriki, unaweza ukaiba nyaraka unaipeleka sehemu ambapo haitakiwi. Ile kitu ndo tuna discourage. Lakini utaratibu wa kutoa taarifa za kusaidia maslahi ya taasisi na maslahi ya taifa. Ndio maana hata Paulo wakati anasema, alisema unapokuwa umesajiliwa unapanua wigo wa kujua ni wapi ulindwe pale ambapo utaona kwamba unataka kupelekwa sehemu ambapo sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunasema siri za mwajiri lazima zitunzwe, lakini sio siri ambazo zinapelekea katika ubaya. Pale ambapo unaona taasisi inaenda vibaya, kuna taratibu zake za kutoa.
Sasa mfano swali ulizwa hapa kwamba kwenye wewe umetoa gharama ya ununuzi ya kuuza pale kwa bei ambayo inakaribia na ile ambayo imepangwa.
Ndio.
Je, haiwezi katokea hiyo ikatokea kwa bahati mbaya au mimi kama nimebashiri by coincidence ikatokea kwamba nilifanya hivyo na sikupewa taarifa zote zile? Kwa ni lazima niwe nimepewa taarifa mtu mwingine tofauti.
Hiyo inawezekana kabisa, kwa sababu ile ni ushindani.
Inawezekana. Ni ushindani.
Na katika ushindani kila mtu anaweza, ni kama bahati nasibu. Na halafu vile vile kazi inapokuwa imetangazwa, wale wameshazoea, wanajua ukubwa wa kazi, aina ya kazi, vigezo vilivyotolewa. Kwa hiyo anatoa zile cost components mpaka mwisho. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba anaweza kuwa ameotea, amefika kwenye difference ambayo ni ndogo kuliko ile ambayo ilikuwa budgeted. Japo hilo nalo sitaki kulirule out kwamba kunaweza kukawa na inside information, kitu ambacho mara nyingi tumekuwa tukikidiscourage.
Okay.
Yeah. Na swali la pili naomba niliruke, atalijibu Bwana Birabaye. Tenda kubwa kubwa. Kwa nini kuna masharti ya local representative? Hilo ni swali ambalo liko very obvious. Sasa kuna swala aliloulizwa mtazamaji mmoja kuhusu ununuzi wa vitu vya ubora wa chini. Kwa sasa hivi wataalamu wetu wa ununuzi na ugavi wanapata changamoto kubwa juu ya hili swala. Na swala hili pamoja na mambo mengine ni kwamba soko, na sio la Tanzania tu, soko la dunia limeingiliwa na vitu ambavyo ni replica, counterfeit products zimekuwa ni nyingi, na substandard, vitu chini ya kiwango vimekuwa ni vingi katika soko. Kwa hiyo saa zingine mtaalamu anaweza kaingia kwenye matatizo kama haya kutokana na kushindwa tu kudifferentiate vitu. Na sasa hivi kama bodi, ili kuwasaidia sasa, tumeanzisha ushirikiano Na taasisi inaitwaje?
Tanzania Fair Competition Commission.
Fair Competition, Tanzania Fair Competition Commission. Tumeingia nao ushirikiano, tumekuwa tukiwaalika tunapoendesha yale mafunzo yetu ya elimu endelevu sehemu za kazi, tunawaita ili kuja kuwaelezea wataalamu wetu mambo mbalimbali, njia mbalimbali za kugundua bidhaa ambazo ni counterfeit, namna gani jinsi ya kujihadhari nazo na consequences za kununua bidhaa ambazo ni counterfeit. Kwa hiyo kama bodi tunayo mikakati ambayo tunajaribu kufanya ili kuwarahisishia kazi zao ili wasiweze kuingia kwenye matatizo. Labda
Asante. Taaluma ya ununuzi na ugavi katika sekta za umma na sekta binafsi haifanyi kazi kama kisiwa. Ni taaluma ambayo inafanya kazi kwa kushirikisha taaluma zingine. Kwa wakati mwingine unapokuta bidhaa haina ubora au bidhaa ina changamoto hizo, kwa maana ya kitaaluma kosa litaonekana kwa yule mtaalamu, lakini kwa maana ya uhalisia changamoto inaweza ikawa imeanzia mbali zaidi kwenye kutambua sifa za kitu unachokihitaji. Na kwa setup ya taaluma, mtumiaji ndio ana wajibu kwanza wa kujua sifa ya kitu anachokihitaji. Kwa hiyo weledi mdogo wa mtumiaji ambaye anaweza kaa kwenye eneo lingine la utendaji unaweza ukawa pia una mchango wa moja kwa moja kwenye ubovu wa hiki kitu. Lakini pili, taaluma yetu unapokwenda upande wa ugavi, kwa maana kupokea, kuna utaratibu wake ambako kuna shirikisha ukaguzi wa bidhaa zilizokuja. Na katika kukagua bidhaa, taaluma inasisitiza uwashirikishe wataalamu kutegemeana na kitu kilichonunuliwa. Kwa hiyo mimi kama sijasomea TEHAMA siwezi kukagua vifaa vya TEHAMA. Tutamwalika mtaalamu wa TEHAMA. Mimi kama sijasomea magari siwezi kukagua magari, nitamwalika mtaalamu wa magari. Kwa hiyo ni ushirikiano huu wa kutambua uwepo wa taaluma zingine ambazo zina mchango chanya kwenye taaluma ya ununuzi na ugavi ndio unatupa kinga na kumhakikishia mlaji kwamba kwa kiasi kikubwa huduma inayopaswa kutolewa na wataalamu inapaswa kukidhi viwango vya ubora. Labda niseme hili kwamba jamii inaamini lowest bidder ni bei ya chini. Kitaaluma tunaweza tukatofautiana kidogo. Tunachokiangalia pale, ununuzi hauangalii bei kwanza. Ununuzi kitaaluma unaangalia kwanza ubora. Kwa hiyo wataalamu wanajikita kwenye ubora wa vifaa au kazi inayopaswa kufanyika. Kwa hata uchambuzi wa kwanza huwa ni wa ubora. Ikiwa uchambuzi wa ubora umewatambua watu watano sita wanaweza wakakidhi vigezo, ndipo sasa wanaenda kuangalia bei. Kwa unapokuja kitaaluma, lowest bidder ni mchanganyiko wa ubora, uchambuzi wa ubora wa utendaji wa kazi au wa kifaa kujumlisha na bei, vikichanganywa sasa vina kanuni zake za. Kwa hiyo unapokuta tu bei huwa sio kigezo pekee ambacho kinaangaliwa katika kumpata mzabuni ambaye anaweza akatoa huduma kwenye sekta ya ununuzi na ugavi. Kwa hiyo kwetu sisi tungetamani jamii ijue kwamba tunapoangalia bei, hapana, kama wataalamu bei huwa sio focus yetu. Focus yetu ya kwanza ni ubora wa kitu. Ikiwa ubora wa kitu umelidhiwa, sasa ndio wanakwenda kwenye hatua ya kuangalia bei.
Aha. Kwa hiyo kumbe priority hapa au kipaumbele sio bei, ni ubora wa kitu kinachonunuliwa.
Ubora ni ubora. Naam.
Haya, mpenzi mtazamaji, ni hayo tunazungumza ubora huo. Naomba hebu nikuulize nje ya maswali yanayoulizwa, najua kuna maswali ambayo hajajibiwa. Hebu nisaidie hapa. Hii swala la ununuzi inagusa tu kwenye makampuni na mashirika, vipi manunuzi ya kwenye familia na kadhalika? Hiyo pia nisema taaluma ya ununuzi na ugavi ama inakuwaje?
Niliseme hilo kwamba taaluma ya ununuzi na ugavi imejikita tangu unavyotoka nyumbani. Ikiwa asilia unaongozwa na bei, hata nyumbani utaona vitu unavyonunua mara nyingi, sawa, bei inaweza ikawa ndogo, lakini ukawa na mfano wa kitu. Kwa mfano kwenye simu, unaweza ukaamua kununua simu ambayo bei imekuongoza, lakini pia unaweza ukaamua kununua simu kulingana na ubora na mahitaji yako, kwamba wewe kwenye simu unahitaji nini. Kwa unaweza ukakuta kwenye simu unalipia vitu ambavyo huvitumii, kwamba unanunua simu kwa sababu unadhani hiyo simu unayoitaka kwa sababu ya bei, na wewe utaonekana unamiliki simu, lakini kumbe mahitaji yako wewe kwenye simu Kwa 90% unapiga, unatuma message na una WhatsApp group. Lakini sifa iliyokuongoza wewe kununua simu ni ubora wa kamera. Sasa unajiuliza ni mara ngapi wewe unapiga picha ili kamera iwe kigezo cha wewe kununua ile simu. Kwa mara nyingine tunaposimama sasa kwenye ubora wa huduma unayoitaka, then unaweza sasa ubora ule ndio ukaamua bei unayoitaka iweje. Kwa taaluma ya ununuzi na ugavi, kuanzia kwenye familia zetu inajidhihirisha wazi, na tunaishi kwenye jamii, na mwisho wa siku kwenye jamii tunatambuana. Unaweza ukasema Bwana Albert anapenda vitu vya vizuri vizuri, ukienda nyumbani kwake unakuta ana vitu vizuri vizuri, kumbe yeye kinachomuongoza ni ubora na sababu zingine. Maanake ubora unajengwa pia na huduma za matengenezo, kwa mfano kwa vitu ambavyo ni kama magari, kwamba je, hili gari nataka nilinunue, likipata breakdown ninaweza nikapata spare zake Tanzania. Lakini unaweza ukataka kununua gari ambalo liko unique kwa Tanzania na ukawa nalo wewe peke yako Dar es Salaam hii, lakini likiharibika unaambiwa lazima utoe order, spare sijui ikatengenezwe wapi, alafu ndio uletewe. Lakini kumbe ungeangalia zile sababu zote zinazozunguka kwenye taaluma, ungejikuta gari lile ungefikiria mara mbili kwamba si lazima au ni lazima kuwa nalo.
Haya, na bila shaka mpenzi mtazamaji, naona unafuatilia, je, tujipime, jiangalie mwenyewe hapo nyumbani, katika nyumbani unapoishi pale. Je, manunuzi yakoje? Unanunua vitu ambavyo kutokana na thamani ama wepesi, rahisi ama ghali? Sababu gani unataka kununua? Ndio, una simu ya WhatsApp na internet na kila kitu. Je, una shughuli kiasi gani za internet? Au ni picha peke yake? Mtaalamu anazungumza masuala ya manunuzi, vitu ambavyo tunatakiwa tupatie kipaumbele. Kuna swali ambalo bila shaka halijajibiwa.
Tunayo maswali ambayo hayajajibiwa. Kuna swali la msikilizaji, mtazamaji wa Kahama aliuliza maswali mawili, nitajibu moja.
Bwana Kennedy
Yeye Bwana Kennedy tajibu moja, Bwana Poa atajibu lingine. Aliuliza kama kuna uwezekano wa kujisajili kwa ajili ya mitihani ukiwa nje ya Dar es Salaam na baadaye ukaenda kufanya mitihani. Mitihani hii ya wataalamu wa ununuzi na ugavi ni professional examinations. Kwa hiyo tunashauri sana sana yeyote anayejisajili ajitahidi ahudhurie mafunzo, ile review classes. Na vituo vyetu tumesajili vituo mbalimbali mikoani, though tunajua kwamba kuna baadhi ya mikoa hakuna vituo bado, lakini kwa ajili ya kufanya mitihani tuna vituo viko katika mikoa 10, katika mikoa 10 Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo tuna kituo Mwanza, Dodoma, Singida, Mbeya, Dar es Salaam, Moshi, Arusha, Tanga, Zanzibar na Mbeya.
na Mbeya.
Na hivi karibuni tuna mpango wa kufungua kituo kingine Mtwara.
Mtwara.
Yeah. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kwa sehemu zile ambazo hatuna vituo vya review, kuna wataalamu wetu mbalimbali ambao wamebobea kabisa, wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali. Kwanza tunawa encourage wafungue vituo, vitawasaidia, ni sehemu fulani ya kujiajiri pia. Wafungue vituo kwa ajili ya kuendesha haya mafunzo, kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya mitihani. Lakini pia pale watakapo wanaweza kawaona kwa ajili ya kuwasaidia kwa guide katika masuala mbalimbali ya maandalizi ya mitihani. Na swala lingine aliloliuliza ni kwamba baada ya sasa kujisajili anaweza tu akaenda kufanya mitihani, amradi tu atuletee fomu kwa wakati. Na sasa hivi tunaandikisha, deadline itakuwa tarehe 15 mwezi huu.
Haya, asante kwa taarifa hiyo. Kuna jambo hujajibu hapo, turuhusu tena simu zingine, simu nyingi bwana.
Ni swala la Bwana Kenneth, na ningefurahi kuamini kwamba ni mwalimu kitaaluma, na pengine nitumie mfano wa sekta ya umma.
Procurement budget.
Unaposema wataalamu wa ununuzi wameweka bei za juu, inaweza ikawa ni sahihi, lakini pia inaweza isiwe sahihi sana, kwa sababu katika sekta ya umma ununuzi unafuata baada ya kutengeneza bajeti, na mwenye wajibu wa kutengeneza bajeti ni mtumiaji. Kwa hiyo yeye kama ni mwalimu ndo anapaswa kutambua mahitaji yake na gharama zake, anatengeneza bajeti yake. Lakini baada ya hapo anatakiwa atengeneze sasa mpango kazi wake ambao unaoanishwa na yale mahitaji anayataka lini, kwa wakati gani, kwa namna gani. Kwa mtaalamu huyu wa ununuzi anachukua budget pamoja na mpango kazi wake huyu mwalimu ndio anautohoa kutengeneza mpango kazi wa ununuzi. Sasa hizi bei Yeye anakutana nazo tayari mwalimu ameshaziweka za vitabu shilingi 15,000, vitabu shilingi 22,000, anataka kujenga chumba cha darasa, mfuko wa simenti shilingi 30,000. Lakini kinachofanyika sasa kitaalamu wakati wa kupanga bajeti, hizi bei huwa lazima zina miongozo yake. Hatukatai kusema kwamba unaweza ukakuta mtu ameweka bei kubwa. Hiyo siwezi kuikataa kwa sababu nchi ni kubwa na haya mambo kwa pengine yanafanyika. Lakini kwa maana ya wajibu juu ya bei, kuna washiriki wengi wanaoingia hapo. Kwa hiyo mtaalamu wa ununuzi anapokuja kupanga mpango kazi wa ununuzi, kimsingi haandai bajeti mpya. Kikanuni anatumia bajeti ile ile iliyopangwa ya taasisi kutafsiri yale mambo yote anayohitaji huduma yake kununua ili aweze kusaidia taasisi kusonga mbele. Na ni kwa msingi huo, hata kama ataweka kitabu shilingi 15,000, tunaamini kama itaenda kwenye ushindani wa soko, bado wale wanaoshindana wataleta bei halisi ambayo wao wanaitumia kutolea ile huduma. Na ni kwa msingi huo ndio uchambuzi wa nani apewe kazi na nani asipewe kazi unafanyika. Kwa hiyo kwenye hili nafikiri la bei pia lina changamoto kadhaa. Wakati mwingine maeneo ya nchi hizi zinazoendelea, stability ya bei huwa inaathiriwa na mambo mengi. Kwa hiyo kuna wakati, kwa mfano leo hii unaweza ukasema mafuta kwenye bajeti mtu aliweka labda lita shilingi 2500 diesel kwa mfano. Lakini mpaka jana nafikiri diesel imefika shilingi 1600. Kwa hiyo ukimhukumu leo mtu aliweka shilingi 2500 kwa lita, alafu leo inauza shilingi 1600, ni wazi ataonekana utaratibu wake wa kupanga haukuwa sahihi. Lakini kumbe kuna fakta kadhaa zinazoingia kwenye kuamua stability ya bei.
Haukuwa sahihi.
Kwa hiyo wakati mwingine ni vitu ambavyo vinajumuisha taaluma nyingine na sekta mbalimbali kwenye kuja kufikia ipi inaweza ikawa ni bei. Lakini mtaalamu wa ununuzi na ugavi pase hana ueledi wa kusema anaweza akapanga bei ya vitu mbalimbali, kwa sababu hizi bei zinatokana na sekta mbalimbali na zinajengwa kwa misingi tofauti.
Naomba nikuulize, kwa sababu nyinyi mna taaluma hii, kwa nini nyinyi msiende sokoni na kununua mpaka mpata mtu ndio aweze kusupply pale? Kwa nini wenyewe ndio mna pesa na nyinyi, kwa nini mpate mtu asupply? Kwa nini nyinyi msiende na pesa mkanunua wenyewe dukani ama kwa wewe kwa manufacturer moja kwa moja?
Labda nilisemea hilo. Kwanza ni nia ya serikali. Nafikiri kama umeangalia hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango, ni nia ya serikali sasa kununua ama kutoka kwa wazalishaji moja kwa moja au kwa dila wakubwa katika falsafa ya ununuzi wa pamoja, kwamba unachukua mahitaji yote unayaweka pamoja, then unakwenda kununua moja kwa moja kwa mzalishaji. Ina tija kadhaa. Kwanza unapata faida ya kupata punguzo la bei kwa sababu unanunua vitu vingi. Lakini pili, inakuhakikishia kwamba unanunua kitu halisi. Si rahisi kukutana na vile vitu ambavyo sasa ni counterfeit. Lakini tatu, linakupa uhakika kwa vitu ambavyo ni kama mashine, uhakika wa kuwa pengine na spare, kwa sababu katika makubaliano ambayo utaenda kwenye kununua vitu vingi ni lazima pia ujihakikishie, je, kuna after sales service, vipuli vinapatikana, na kama vinapatikana kwa gharama ipi? Kwa hayo yote ukiyachukua kwa ujumla wake unaweza ukakuta usiyakute moja kwa moja kwa mlaji wa mwisho. Lakini kwa maana ya ununuzi, njia ziko nyingi, si hiyo tu, kwa sababu pia mahitaji kwenye taasisi si yote ambayo yanahitaji aina hiyo ya ununuzi. Vipo vingine ni vitu vya kawaida vya uendeshaji wa taasisi. Na ukija kwa mfano kwa sekta ya umma, sheria imetoa njia mbalimbali ambazo zinajumuisha mpaka hizo za wewe kuchukua pesa ndani ya taasisi kwenda kununua moja kwa moja kwa mlaji. Kwa hiyo ni swala la mtaalamu kuwaongoza wale watumiaji njia ipi kulingana na aina ya mahitaji walionayo inaweza kutumika. Kwa hiyo kwenye sekta ya ununuzi hasa huu wa umma, njia za kutumia kwenye aina gani ya manunuzi ziko nyingi, na zingine zimeshuka chini kabisa mpaka kuruhusu hiyo ya kutumia pesa kwenda kununua moja kwa moja. Kikubwa ni documentation na utaratibu.
Ndio vitu vya msingi vya kufuata.
Haya, naamini maswali ambayo yameulizwa yatakuwa yamekwisha bila shaka. Simu bado zinakuja nyingi. Tafadhali mpenzi mtazamaji, endelea kupiga simu wakati tunasubiri simu za watazamaji wetu. Ni vyema tukazungumza ambayo ya mambo tulipanga kuzungumza ambayo hatujazungumza hivi sasa. Umezungumzia swala la kuwepo Mbeya kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 12, mmelifafanulia hilo, hiyo halina shaka, lakini pia nataka kujua, mmesema kuna swala zima la ukaguzi. Hebu tuzungumzie ukaguzi huu unakuwaje?
Asante. Ukaguzi nadhani tuligusia kidogo mwanzoni, ni kwamba
Ndio. Tujikite hapo sasa kwa ili wafahamu ukaguzi ukija unakuwa namna gani.
ukaguzi tutakapoenda, tunachowaomba ni kwamba sisi tunaenda kuangalia wataalamu kwanza, kama wanaofanya kazi wamesoma kwanza, kabla ya usajili, ana sifa, amesomea, na kama amesomea amesajiliwa.
Sajili.
Vipengele viwili vikubwa ndivyo tunavyovitaka. Kwa hiyo sisi tunachowaomba ni kwamba waajiri watambue umuhimu wa kuajiri watu waliosomea na kusajiliwa, kwa sababu sisi tunapozungukia taasisi vitu viwili vikubwa ndivyo tunavyoenda navyo, ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha waajiri kuhusu bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi kwa ujumla, kwa sababu nakuta walio wengi hawaijui. Kwa hiyo unakuta excuse kubwa watu wengine wanaoitoa ni kwamba tulikuwa tujui kwamba tunatakiwa hao watu waitakiwa wasajiliwe, lakini kweli ni kwamba ni sheria ipo na ni sheria ya Bunge na hatuna jinsi, lazima tu comply. Kwa hiyo tunachowaomba watu wa Mbeya, taasisi zilizoko Mbeya ambako tunaelekea, ni kwamba wao wajiandae kutupokea, kwa sababu tunaenda tuongee nao pale ambapo labda walikuwa wanaenda ndivyo sivyo, tutaelekezana. Wale ambao watasema walikuwa hawaelewi, tutawaelimishana. Lakini sisi tunachokitaka ni kwamba tuende kwa mujibu wa sheria.
Haya. Kinachohitajika hapa ni kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Fanya sasa, piga simu nikupokee, tuzungumze pamoja na wageni wetu bado tunao. Kumbuka kipindi kitakufikia hapo saa 2 kasoro dakika 5. Kuna simu, halo?
Albert Kiara, Paul J, nimerudi tena.
Naam. Karibu Paul J.
Mimi ningeweza kumuulizia swali lingine kutokana na majibu aliyotoa. Kwani zile specification za quality na standard anatoa mnunuzi, anasema mimi nahitaji kitu ndio bora hivi kwa standard hii. Nyinyi mnafanya quotation kwa kutegemea yeye mahitaji yake. Sasa hiyo tena anayosema yeye ndio anawapa mwanya kumpa mtu yeyote kwa kisingizio kwamba huyu ndio si hakuwa lowest bidder, lakini vitu vyake tuliona vina viwango vya hali ya juu. Hicho kitu chenyewe ndio kisingizio sana mtu anaweza kukichukua kwa kufanya udanganyifu. Lakini kuna swali lingine nilimuuliza, labda alikuwa halina maana ya kusema kwa nini tenda kubwa kubwa za jio lazima uwe na local representative. Au amesahau, labda alikuwa halina umuhimu. Ndio maswali yangu haya.
Paul J, mbona unakuwa mkali sana leo? Labda
Na sababu tunakaa huku ndio tunajua, wao wenyewe inawezekana hajui. Tunajua mambo mengi, tunakaa kwenye community zenyewe.
Haya. Haya, atajibu sasa. Hebu tujibu hilo swali lake la.
Asante mtangazaji.
Hebu tumchukue na huyu hapa, tutajibu pamoja kwenye line. Sema hello. Hello.
Habari.
Salama mchunga, karibu kwenye kipindi. Habari yako?
Salama. Mimi nikushukuru sana Profesa Kilala na kuendelea kuitumikia taifa hili kwa weledi mkubwa na hasa kwa kuwaondoa, kuwafanyia mambo mazuri wanyonge.
Ndio ndugu yangu. Karibu.
Sasa mimi nilitaka kujua kwamba kama wao wanakwenda katika halmashauri na kwenda kufanya hayo wanayokwenda kufanya, kwa mfano wakagundua kwamba hayo yote mawili ya awali hayo, mtu huyo waliomkuta kule hana nayo, hana hiyo taaluma na wala hajasomea, yaani labda tu kachukuliwa tu kapewa tu kama zawadi na shemeji yake alikuwa mkuu pale, ndio kamweka pale.
Ndio.
Nilitaka kujua kisheria wao wanaweza wakachukua hatua gani kisheria kwa mujibu wa sheria zetu katika nchi, wao wanaweza kufanya kitu gani cha kisheria. Lakini pili, nilitaka nifahamu wananchi wa kawaida kama sisi hapa tunapataje mrejesho kwamba yeye wao wanaweza kwenda Mbeya wakamgundua mtu kama huyo, Na sasa wananchi wa kawaida watapataje mrejesho?
Ndio.
Yani kuna taratibu gani za kujua nini kilichofanyika kule?
Mchunga.
Lakini tatu, nilitaka kuwaomba kwamba kule Mtwara kuna vyuo kama 6 au 7 ambavyo mimi navifahamu. Na mkoa wa Lindi kuna chuo kimoja tu pale cha nimetoka kidogo. Sasa huu mkoa mzima wa Lindi hauna chuo kingine zaidi ya hicho kimoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba kwamba hicho chuo wangekuja kujenga Lindi, angalau na sisi tupate kuwa na vyuo viwili, maanake nafikiri tuko katika 0.0, maanake mkoa wetu sisi ndio una chuo kimoja cha ufundi pale. Hiyo itatusaidia kwa sababu hata waziri juzi naona chuo cha uvuvi amekipeleka tena Mtwara. Kwa hiyo watakuwa tuna vyuo vingi kule. Sasa wangetuangalia Kilwa hatuna chuo. Sasa mkoa kama wa Lindi hauna chuo cha aina yoyote ile, kwa kweli hata watoto wetu wanakosa fursa zile ambazo wengine wanapata katika nchi hii za kupata cha awali tu cha mawasiliano, kupata punguzo lile la vocha na vitu vingine. Labda kama naona ulikuwa unaendelea kuita kama una swali fulani.
Ya, nitakuuliza kwamba hapo kwenu ulipo kuna watu ambao wanafanya kazi hizi na hawana taaluma hii?
Mimi sifahamu, ndio maana nataka kufahamu. Wakija hao, umefahamu, waje pale halmashauri, kama yupo basi sisi tutapataje mrejesho? Maanake mimi sifahamu, unaona kama yupo au hayupo, lakini kuja naomba sana waje, kwa sababu yapo tu mambo ambayo tunayapata na si vyema kama wewe mwenyewe unasisitiza kuongea kwa staha, na kama kitu huna ushahidi nacho sana si vyema kukiweka hewani, lakini tunaomba waje, kama wapo tuwajue, na sisi tutapataje mrejesho, kwa sababu sisi ni wananchi wa kawaida. Tukiwa kwenye kipindi hapo ndio tunajua hao watu taaluma yao na mambo yao. Je, wakishatoka kwenye kipindi sisi tunapata wapi mambo haya? Na haya mambo ni mazuri na haya mambo yapo yanafanyika, lakini tunakosa mambo. Sasa tulitaka kufahamu vitu kama hivi. Tunadhani mambo ni yapo mengi sana, na mengine tunayafahamu, mengine tusiyoyafahamu, lakini sisi tunapataje mrejesho? Maanake bunge lenyewe linazuiwa.
Haya.
Sasa wao wakifanya kazi kule inakuwaje katika hili? Kwa sababu sioni kama kuna kipindi maalum ambacho wao wanatufanyia mrejesho. Nitaka kujua kisheria tutapata wapi na sisi tufahamu, na sisi tuweze kuona kwamba kumbe katika wilaya yetu kuna tatizo moja mbili, na sisi kama wenye viti wa vitongoji huku chini tufanye nini? Kwa sababu ipo kitu ambacho tunaweza tukafanya, lakini si mpaka tufahamu. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni swali langu hilo, kwamba tunawapongeza na hizo kazi wazifanye, lakini nataka kujua nini tufanye ili mradi kwamba tunaweka taifa hili vizuri na watu wa manunuzi wanakuwa wanafanya kazi vizuri, na sisi wananchi tujue kama hapa tukuibiwa, hapa tumeibiwa, na kama tumeibiwa basi tupige maandamano pale kwa wilaya, kwa mkurugenzi, ili tufanye tukafunge ofisi, lakini tunapataje kufanya vitu hivi? Kwa hiyo nataka kufahamu jambo hili.
Haya, Mchunga endelea
Nakushukuru sana Bwana Kilala. Au kama una swali naomba niulize tafadhali.
Hapana, sina swali tena, nashukuru. Sasa endelea kusikiliza majibu ambayo yanatolewa na wageni wangu hapa studio.
Asante sana, kushukuru. Lakini hilo la chuo wafanye umuhimu sana, kwa sababu kwa karibu mkoa mzima huko bwana tuko 0.0 katika mambo ya vyuo haya.
Haya, asante, wamesikia, watajibu sasa. Karibu.
Asante. Labda tumwombe radhi Bwana Nchunga kwamba swali lake si kwa ni Puje Paul J.
No, Paul J. Paul J.
Okay, sorry. Hii swali la tenda kubwa kubwa, si ndio?
Ndio.
Sio kwamba lilikuwa halina msingi, ni lilikuwa limesahaulika tu kidogo. Ni kwamba aliuliza kwamba kwenye hizi tenda kubwa kubwa za international procurements kuna sharti la kwamba lazima mtu awe na local representative. Hili ni swala tu la kisheria ambalo kwa nia njema kabisa kwamba sheria ile iliona kwamba yani kuwezesha wananchi, local empowerment, kwamba kama ni taasisi au kampuni ya nje ikija kufanya kazi hapa iwe ishirikiane na kampuni ya ndani, itawajengea uwezo, kwa sababu malengo makubwa ya serikali ni kwamba wanapokuja wataalamu wa nje, pamoja na mambo mengine, wanatakiwa kuendelea kutrain watu wetu wa ndani, ili baadaye wanapokuwa wameondoka watu wa ndani wa take up, waendelee kufanya kazi. Kwa hiyo ni local empowerment program kwamba tuwawezeshe wazawa kwamba waweze kushiriki katika kufanya kazi hizi, na wakati wakifanya kazi hizi na watu ambao, kwa sababu watu wa nje tunajua wako mbali kiteknolojia. Kwa hiyo watu wetu wa ndani wanapofanya kazi nao, pamoja na mambo mengine, wanajifunza.
Ili huko baadaye hizi tenda kutakuwa hakuna haja tena ya kushirikisha makampuni ya nje, kwa sababu watu wetu wa ndani wata acquire experience na watajifunza mambo mengi na eventually wataweza kuteka na kufanya hizi kazi in the future. Kwa hiyo tuliliruka tu, lakini ukweli ni kwamba sheria ni kwa ajili ya kuwawezesha tu wazao.
Okay.
Lakini naomba nikimbilie swali lingine kabla sijampa Bwana Paulo, kwamba alisema kwamba mrejesho. Na kabla hilo la mrejesho kwamba labda tumwambie huyu bwana wa kwamba tulisahau huyu bwana wa Mtwara
Mchunga. Mtwara.
na Lindi. Tulisahau tu kusema mwanzoni kwamba tunaenda wiki ya mwisho ya mwezi huu tutakuwa na safari ya Mtwara na Lindi kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali ya taaluma. Na hii inatokana na kipindi chako cha kilichotangulia ambapo kuna issues zilikuwa raised za watu kuhitaji bodi ipitie katika maeneo hayo. Kwa hiyo swala hili limeshapita kwenye ngazi za kiutawala na imeshapitishwa kwamba mwisho wa mwezi, wiki ya mwisho ya mwezi huu kutakuwa na timu itakayozungukia Mtwara na Lindi. Kwa hiyo atarajie kutukuta huko, kukutana naye huko. Lakini swala hili la kufungua center, si tunafungua vituo cha mafunzo kwa ajili ya kuandaa mitihani. Hili ni swala ambalo linawezekana kabisa, wala hatuna swali na hatuna matatizo nalo. Kama tulivyosema, tuna mpango wa kufungua Mtwara. Kwa hiyo timu hii itakapoenda inaweza ka-assess ifungue hicho kituo, hiyo center ianzishwe Mtwara au ianzishwe Lindi, kwa sababu mikoa ile iko jirani sana. Mimi nimeshafika huko mara mbili. Kwa hiyo timu hiyo itakapoenda watajaribu kujadiliana nao, wata-assess, then tutatoa maamuzi baadaye. Kuhusu mambo ya mrejesho, tunapofanya ukaguzi kama huu, huwa kwanza tuna matokeo ya kaguzi hizi yanawekwa kwenye website ya bodi.
Haya, muda tunakosa rafiki tena. Kaka Paul, kama kwa haraka kidogo tuzungumze.
Mimi ni hili la Bwana Mchunga kwamba ikiwa mtu hajasomea na hajasajiliwa na anafanya kazi za ununuzi na ugavi, kimsingi na kisheria ni kosa, na ni kosa lenye adhabu kwa sheria ya bodi, ambapo adhabu hizi zinawakuta watu wawili, kwanza mwajiri, lakini pia na yule mfanyakazi. Kwa hiyo kwa mwajiri kuwa na mtu ambaye anafanya kazi za ununuzi na ugavi bila kusomea wala kusajiliwa, ana adhabu ambayo inaweza ikapelekea kifungo na faini pia, kifungo ama faini ama vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri wakajua hili ni kosa kisheria, na iwe wazi kwamba weledi unapokosekana sehemu yoyote, maana yake ni kwamba matokeo yake hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo kama bodi hili kwa kweli hatuwezi kulifumbia macho. Ni vizuri tu mtu akaona kwamba anaweza akachagua kazi nyingine, si lazima afanye hiyo ununuzi na ugavi.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini tumejibu umejibiwa. Amesema kwamba kifungo au ni miaka mingapi anaweza kufungwa?
Miaka 3
Mitatu
Ni miaka 3
au faini ya milioni 1
au vyote.
au vyote kwa pamoja.
au vyote kwa pamoja. Haya, mpenzi mtazamaji, naamini kabisa unaweza kujiepusha kwenye hili, sio kuingia kwenye zahma. Unaweza kuingia kwenye zahma hapo ikati na ngumu. Ukikuta unafanya kazi ambayo sio ya kwako, umeingia basi ni jela miaka 3 ama faini milioni isiyopungua milioni 1 na kuendelea. Lakini vile vile inaonekana vyote sambamba, vikawa vinaenda sambamba, kwa maana kwamba unakwenda jela na unalipa faini. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatokana muda wetu tunakosa rafiki tena kuendelea kuwa hapa studio siku ya leo, japo simu bado zinakuwa nyingi sana. Naomba nitoe nafasi nyingi kuzungumza machache na ya mwisho kwa kuachia watazamaji wetu wabaki nayo, hatimaye wajue namna gani. Lakini pia ningependa kumwacha namba za simu. Inawezekana kuna watu wanahitaji kujua mambo mawili matatu hasa kwenye masuala ya vyuo, kusoma, wapi waende kusoma, ama wanataka kujisajili kwa sababu wanafanya kazi sio hawajisajili. Ni vyema kama kuna namba ambazo mtawaachia wao ili waende kutafutia na nyinyi, kwa sababu nimekuja leo. Otherwise watanipigia mimi simu hapa, bwana nataka namba zenu bwana, naomba mtuambie ilikuwaje. Mimi sijui sana najua hili. Niwakaribishe tafadhali.
Asante. Mimi kwa upande wangu neno la mwisho kabisa, natoa wito kwamba wataalamu wetu ni muhimu sana kuhudhuria mafunzo ya elimu endelevu CPD.
Ndio.
Kwa hiyo natoa wito tarehe 23 wahudhurie semina Moshi. Itakuwa inahusu usimamizi wa mikataba ya manunuzi. Ni semina ambayo imeandaliwa vizuri, imetafutiwa mwezeshaji aliyebobea, Kwa hiyo tunaomba sana watu waende wajifunze ili tuweze kujua jinsi gani tunaendeleza taifa letu. Lakini la mwisho, naomba watu wajitokeze waendelee kuja kujiandikisha kwa ajili ya mitihani ili tarehe ya mwisho isifike wakiwa bado hawajajiandikisha, kwa sababu itakuwa inawanyima fursa ya kujiendeleza. Labda namba yangu ya simu itakuwa pale.
Ndio.
Namba yangu ya simu ni 0759 24 83 69 69. Kwa mtu yeyote atakayekuwa anahitaji ufafanuzi hasa mambo ya mitihani, naomba anipigie kwa sababu mimi nahusika zaidi na masuala ya mitihani katika bodi.
Haya, karibu kakangu Paul, karibu.
Asante. Mimi nina mambo kama matatu. La kwanza, dhana pana ya ukaguzi. Kuwa hapa maana yake ni kwamba tunakwenda zaidi ya Mbeya. Kwa hiyo nitoe wito kwa waajiri kwanza, popote walipo, wajenge utaratibu wa kuwauliza watu wanaofanya nao kazi katika eneo la ununuzi na ugavi kama wamesajiliwa ama la, kwa sababu wajibu wa kisheria unawaingiza wao pia kwenye makosa yanayofanywa na watu hao. Lakini pili, wajibu wa wataalamu waliosajiliwa katika maeneo mbalimbali katika sekta ya ununuzi na ugavi, ni wakumbushe wana wajibu wao kwa taaluma yao. Kwa hiyo wao pia wawe mabalozi wa bodi kwenye eneo hili kuhakikisha kwamba hawezi kufanya kazi na mtu ambaye hajasajiliwa. Kwa hiyo si tu kwamba yeye amesajiliwa, lakini hakikisha na walioko chini yake pia wamesajiliwa. Na pale ambapo wanaona kwamba wanadhani kujisajili hakuna tija, basi wao watuambie, kwa sababu ni wajibu wao kutoa taarifa kwa bodi yao. Na tatu ni wadau, tushirikiane kwanza kwa kutambua hii ni taaluma yenye miiko na maadili yake. Kwa pale ambapo wanakuta mambo ambayo yanafanana na uvunjaji wa miiko ya uadilifu kwa wataalamu wetu, basi watufahamishe, sisi tutachukua hatua.
Haya, asante mpenzi mtazamaji, naamini kabisa umefuata kipindi mwanzo hadi mwisho, na kuna namba simu ambayo
Asante. Namba yangu ya simu ni 0754 67 79 45.
45. Okay, nikukumbushe hizi namba ambapo tutaongea na bwana Godfrey katika namba 0759 23 24 83 69, lakini pia tutawasiliana na bwana Paul kwa 0754 67 79 45 ili uulize kujua masuala ya shule, masuala yote yanayohusiana na taaluma hii. Usipige shida kwa simu kwa shughuli nyingine na tofauti, hakikisha unatumia namba inavyotakiwa. Mimi naitwa Albert Kilala, kwa niaba ya wote wanaosaidia asubuhi ya leo, siku ya Ijumaa, Juliet Gabagambe mwisho matangazo, lakini kakangu Mdami kwa upande wa mpiga picha, lakini vile Godfrey Kasolala upande wa graphics, nashukuru sana. Na leo ni siku ya Ijumaa na kutakia Ijumaa karimu, na tunaonana tena basi leo jioni katika kipindi cha Mada Moto. Je, kuna kitu gani? Baki hapo hapo. Lakini swali kubwa tu nitakuuliza kitu kimoja. Ushapanga budget? Unajua umuhimu wa budget? Tutazungumza leo usiku kwa upana sana. Kwa nini Watanzania hawana tabia kuwa na budget na baadaye maisha yatakuwa ndivyo sivyo. Kipindi kinachofuata hapa basi ni taarifa ya habari. Asante sana.